This is Dig It with Imani, the podcast.
Hujambo na karibu tena kwenye episode nyingine ya podcast yako pendwa kabisa ya Dig It with Imani, na kama unavyofahamu hapa ni maswala yote yanayohusu ukatili wa kijinsia mtandaoni, usawa wa kijinsia, lakini pia fursa sawa baina ya wanawake na wanaume kwenye majukwaa ya kidigitali. Lakini huwezi kuzungumzia usawa wa kijinsia popote pale, iwe mtandaoni ama nje ya mtandao, ukaacha maswala ya dini. Na leo hii ni episode mahususi kabisa ambayo tunajadili kuhusiana na tafsiri isiyo sahihi ya maandiko ama miongozo ya dini inavyochochea ukatili wa kijinsia. Na kuzungumza hili nami niko na Sheikh Tahir Al-Musawa kutoka BAKWATA, lakini niko pia na mchungaji John Wambura kutoka Mennonite Church. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Mbona mniambii tumsifu Yesu Kristo?
Sio grupu yetu.
Sawa sawa. Karibuni sana.
Yeah, of course wewe ni Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndio mimi ni milele amina.
Amen. Yeah, asante.
Karibuni sana. Niambieni kwenye concept ama muktadha wa dini, tunavyozungumzia usawa wa kijinsia ama ukatili wa kijinsia tunakuwa tunamaanisha nini?
Okay, nikianza mimi tunapoongea ukatili wa kijinsia katika tafsiri ya kidini ni tendo lolote au dhana yoyote ambayo mtu anafanyiwa kitu ambacho si hiari yake wala hahitaji kufanyiwa hivyo, lakini anafanyiwa kwa sababu tu ni mwanamke au ni mtoto au ni mwanaume, ya, kwa sababu tu ya maeneo hayo ya jinsi yake.
Jinsia ya Na usawa wa kijinsia?
Ya. Kwa kitendo tunaposema usawa ni pale ambapo unatambua nafasi ya kila mmoja bila kujali huyu ni mwanamke au ni mwanaume, ila wana haki sawa, kwa sababu aliyeumba aliwaumba wote kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa tunapata hiyo haki kuanzia hapo kwenye uumbaji. Yeah.
Sheikh, napenda kusikia kutoka kwako.
Wallahi hakika swali zuri sana. Tukichukulia ule upana wa dini, Mwenyezi Mungu ameleta hizi dini kwa ajili ya kuweka usawa katika kila mambo, na katika usawa huo mwanamke hakusahuliwa, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu akamfanya ndio kiumbe bora, anasema walaqad karramna bani adama. Mwenyezi Mungu anasema tumemkarimu, tumemfanya kiumbe kitukufu mwanadamu, na hii wanaingia wote mwanamume na mwanamke. Na kwa dhana hiyo basi na kwa makusudio hayo makubwa, pia Uislamu haukufumbia macho upande wa dhulma. Mwanamke amekuja kukombolewa katika Uislamu na akapewa haki zote ambazo anazo mwanamume katika ibada na mambo mengine yote ya kijamii. Naam.
Teknolojia imetuletea ukatili mpya, ukatili wa kijinsia mitandaoni. Mchungaji John, mmeshaanza kufundisha makanisani kuhusiana na aina hii mpya ya ukatili lakini ambao unakuwa kwa kasi?
Ndiyo, katika makanisa tuna makundi ya wanawake, vijana na wazee. Kwa hiyo mtandaoni walioko wengi ni vijana. Kwa hiyo idara ya vijana kwa kanisa letu la Mennonite tunaita jumuiya ya vijana au umoja wa vijana kanisa la Mennonite Tanzania. Kupitia makongamano yao wameanza kufundisha eneo hilo, kwanza matumizi ya mitandao, teknolojia, kwa namna ambavyo tunaweza kuitumia kwa njia chanya ikaleta ongezeko na ukuaji wa kanisa, lakini pia kuwatahadharisha wasiingie katika matumizi ambayo sio salama, kwa sababu pia yasipokuwa salama yana athari kwenye maisha yao na nafasi yao, kwa maana kwamba ziko haki za kimsingi. Kwa mtu anaweza akafanya jambo na akakosea, na kwa kukosea kwake akaadhibiwa na mifumo ya serikali ambayo ipo. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kualika watu wa TCRA. Bahati nzuri kuna kijana mmoja ambaye pia ni wa kanisa letu anafanya kazi kule, kwa alikuja akafundisha kwa mapana sana kwenye ngazi ya kitaifa. Kwa naamini hivi ninavyoongea hapa, sehemu kubwa ya uwakilishi kwenye kanisa letu kitaifa wamekwisha kupata haya mafundisho, ni wajibu wao kuyashusha kwenye ngazi ya chini sasa.
Sheikh, hali ikoje huko msikitini na madrasa?
Katika upande wa madrasa sisi tuna vipindi vya madrasa ambavyo watoto wanaanzia kuanzia miaka 5, miaka 4 wanakulia madrasa. Mimi sikumbuki ni lini niliingizwa madrasa, kwa maana kwamba niliingizwa wakati nikiwa mdogo sana. Sasa mafundisho yale yapo mitaani, katika kila mtaa utakuta kuna madrasa. Kuna walimu wanaojitolea ambao hawapati chochote maskini, lakini wanajitolea kwa ajili ya jamii kuifundisha maadili. Lakini pia misikitini, katika kila vipindi vya ibada kuna darasa mbalimbali zinazotolewa, mawaidha, siku ya Ijumaa zinatolewa. Lakini isitoshe Kwa makusudio hasa ya kuhusiana na masuala haya ya kufundisha watoto jinsi gani ya kujua majukumu yao na kuwalea kimaadili, zipo semina mbalimbali ambazo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wameshirikiana na wenzao wengine kutengeneza na miongozo maalum ambayo tuliitisha mashehe mbalimbali tukawapa miongozo hiyo ya kufundisha katika swala hili la genders. Ukatili na kupiga vita vile unyanyapaa, ukatili wa kijinsia na nini. Kwa hiyo ni matokeo, ni mambo ambayo yanafanyika katika mikoa mbalimbali na mpaka katika upande wa kina mama kuna kamati vile vile za wanawake za kina mama pia nao wanafanya mambo hayo.
Na mmeingiza kabisa mtaala kwa namna ya kipekee kwenye ukatili wa kijinsia kwenye majukwaa ya kidijitali.
Na dokumenti kabisa zipo ambazo tumeziandika na tumeshirikiana pamoja na baadhi wengine za dini nyingine, wao wameandika kivyao na sisi tumeandika wa kwetu. Kwa hiyo kuna mpaka zile miongozo ya walimu waita tuk nini? Yani miongozo miongozo ya mafundisho ambayo kuna dokumenti ambayo inaeleza maudhui zote, lakini vile vile kuna mwongozo kiasi cha kwamba huyu mwalimu sasa anapewa mwongozo wa kuwaendesha wale wanafunzi kwamba kuwapa mazoezi, hebu fanyeni hivi, andikeni hivi, andikeni hivi.
ya mafundisho,
Kwa hiyo yote hayo yanafanyika, nafanya. Yes.
Hongereni kwa kazi nzuri sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mafundisho ama miongozo ya kidini kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikitafsiriwa kwa namna tofauti na hata kuchochea masuala mazima ya ukatili wa kijinsia ama unyanyapaa ama kuleta ubaguzi wa kijinsia baina ya wanawake na wanaume. Najua mna uzoefu huo, tukianza na mchungaji, ni aina gani ya mafundisho ambayo yanatafsiriwa vibaya na yanapelekea hata kwenye hayo mambo niliyosema?
Sasa unapoanza na ile dhana ya uumbaji ambayo Mungu anamuumba mtu mke na mtu mme, Adamu kwanza na baadaye anamtoa Hawa kutoka kwa Adamu. Lakini Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:27, kwa hiyo akamuumba mtu mke na mtu mme. Kwa hiyo aliwaumba wote kwa pamoja. Katika dhana hiyo tunaona picha ya usawa kwenye uso wa Mungu, katika thamani ya Mungu. Kwa Mungu anapomwangalia mwanamke akiangalia mwanaume, kwake wote ni sawa kwa thamani. Ila Mungu akawapa majukumu tofauti. Sasa yale majukumu ambayo yanakuja kulingana na jinsi yao, kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume, hayo majukumu ndio yanayowatofautisha. Lakini yale majukumu Mungu anamuumba mwanamke kuwa msaidizi wa mwanaume. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha dhahiri kwamba huyu ni msaidizi. Sasa shida inaanzia hapo kutafsiri msaidizi kwenye muktadha wa kiuumbaji.
Msaidizi anageuka kijakazi.
Sasa msaidizi tena anageuka ni mtumwa. Sasa hiyo tunasema sio, Mungu hakumaanisha hicho kitu. Lakini na ukiangalia mara nyingi ukijua kwenye world view, msaidizi ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi ya huyo anayemsaidia. Kwa hiyo anaielewa hiyo kazi yake na majukumu yake, na ndio maana asipokuwepo huyo anaweza akakaa na akafanya. Kwa hiyo mwanamke anaweza kufanya majukumu ya mwanaume vizuri kabisa, na mwanaume anasikia kukamilishwa na huyu mwanamke anayemsaidia. Kwa hiyo akiondoka mwanamke, huyu mwanaume peke yake hawezi kukamilisha yale majukumu aliyopewa. Kwa mfano jukumu la uumbaji. Kwa hiyo Mungu ameumba wao watu wawili akaondoka, lakini akawapa jukumu la kuendelea kuzaa na kuongezeka na kuijaza dunia. Sasa kwenye huo kuzaa na kuongezeka, mwanaume peke yake hawezi na mwanamke peke yake hawezi. Kwa hiyo wanahitajiana. Kwa hiyo kwa Mungu hawa amewaleta kukamilisha. Na sasa tunapoingia kwenye ndoa tunatazama kwamba kumbe mwanamke amepewa nafasi na mwanaume amepewa nafasi. Sasa ile nafasi ya mke na mme, Biblia inatafsiri kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 kwamba mke amefananishwa na kanisa, alafu mume amefananishwa na Kristo. Anasema wewe ni kichwa kwa mkeo kama Kristo alivyo kichwa kwa kanisa. Kumbe basi mahusiano yao kwenye ndoa ndipo anaenda kukamilisha ile jenda, ile jinsia yao, kwamba sasa huyu anakaa kwenye nafasi ya kichwa. Kwa hiyo tunapata picha kwamba sasa Kristo alivyo kichwa cha kanisa, amelifanyia nini kanisa? Amejitoa sadaka, kalifia kanisa, amekufa kalipa deni ya dhambi za hawa watu, na hawa watu wanapoamini na kuingia wanakuwa viungo kwenye mwili wa Kristo. Sasa wakisha kuwa viungo kwenye mwili wa Kristo, hawa wanapewa kumtii Kristo kama mke alivyopewa jukumu la kumtii mume wake. Sasa katika kutii pia inaenda kutafsiriwa vibaya tena. Nasema mke na mtii mume wake. Sasa katika kutii mume anakuwa Instructive, anatoa maagizo, anategemea mwanamke kupokea maagizo. Lakini sio hivyo. Kutii ni kukubali na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa mume akielekeza ambayo sio mapenzi ya Mungu, mume anasema hilo sio sawa. Kama msaidizi anamkumbusha kwamba hilo sio sawa, ndio jukumu lake. Lakini sasa wanaume wengi na tafsiri nyingi ya kimtazamo wa kidunia wanachukulia kwamba mwanamke kazi yake ni kutii na mume amepewa jukumu la kumpenda huyu mke. Sasa sema nitampendaje mtu asiyenitii? Haya ni mambo mawili yasiyotegemeana, kwamba ukinitii nikupende, nikikupenda unitii. Natakiwa kukupenda ni wajibu wangu, na unatakiwa kunitii ni wajibu wako. Kwa hiyo nisipokupenda kwa sababu haunitii, mimi naingia kwenye dhambi, na wewe usiponitii kwa sababu sikupendi, na wewe unaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo tumeumbwa kutegemeana na kukamilishana katika hali ya unyenyekevu na upendo. Kwa hiyo tafsiri za dunia zinaondoa maana halisi iliyokusudiwa na Mungu wakati anaumba mwanaume na mwanamke kwenye sura ya kuwa msaidizi wa mwenzake, kumkamilisha mwenzake na kuwajibika pamoja. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mhubiri anasema kamba za nyuzi tatu, nyuzi tatu zinatengeneza kamba ngumu zaidi kuliko nyuzi mbili au nyuzi moja. Au wawili wakiwa pamoja ni bora kuliko akiwa mmoja peke yake. Kwa hiyo kumbe tunategemeana. Sasa ile dhana ya interdependence wengi wanaiona, mimi mwanaume, mke ananitegemea, namlisha, namhudumia, namfanyia hivi, sio sawa. Kumbe nikiamka kwenda kazini nikaleta mkate, nikatimiza wajibu wangu wa kuihudumia familia yangu, huyu mama anauchukua huo mkate, anaukata vipande, anagawia watoto, anakula, anaosha vyombo na amekamilisha. Kwa hiyo zoezi haliishi kuleta ugali nyumbani, linaisha pale ambapo familia ina afya nzuri na wote tumeshiriki.
Sasa na Mchungaji Wambura, Sheikh Tahir, kwa upande wa maandiko na miongozo ya Kiislamu, ni ipi inatafsiriwa vibaya ama inapewa tafsiri ambayo ni kinyume na ile iliyomaanisha hata kuchochea ukatili ama unyanyasaji wa kijinsia?
Hii dhana ya ukatili wa kijinsia na unyanyapaa huwa haiji isipokuwa kutakapokuwa watu wanaishi pamoja. Kwa maana ya kwamba lau ingelikuwa mume anaishi kivyake vyake tu, kusingekuwa na kitu hicho. Mwanamke anaishi kivyake vyake, kusingekuwa na kitu hicho.
Kabisa.
Lakini vinakusanywa kwa sababu ya ndoa. Ndoa ndio inawafanya wakawa pamoja, na ile ndoa ilikuwa ina makusudio mazuri maskini. Lakini kutokana na watu kuifahamu ndoa vibaya, ndio yanazalikana yote hayo, mpaka yule mwanamke anahisi kwamba bora nisingeliolewa mimi. Bali kuna wengine hata hasikii kabisa hamu ya kutaka kuolewa kwa jinsi anavyoona na kusikia matukio mbalimbali yanayotokea. Lakini mwanamume pia wakati mwingine pia anahisi kwamba bora nisingemuoa mimi huyu, ningemuoa labda msichana mwingine, ingekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kule kuwepo kwa pamoja ambako ilikuwa kuna makusudio mapana zaidi, sasa kumetafsirika vibaya. Kwa mfano, ndoa katika Uislamu ina makusudio mbili kuu, na zipo nyingine ndogo ndogo. Lakini makusudio la kwanza kabisa katika ndoa ni kupatikana kizazi. Tena kizazi chema. Sio kizazi tu.
Kizazi chema.
Kizazi chema. Hili ni kusudio la kwanza. Lakini kusudio la pili la ndoa ni kujikinga na zinaa, kwa sababu sisi tumeumbiwa kutamani, miili yetu ina mambo mengine ambayo yanahitaji. Sasa lile jambo kulizuia ambacho kitu ulichoumbiwa alafu ukakizuia, lazima utafute mbadala wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatuwekea mbadala wake wa ndoa. Kwa hiyo katika sababu za ndoa, kwa nini tuoa? Tuoa ili tupate kujizuia na zinaa.
Zina.
Kwa hiyo ukisikia mtu kaoa alafu bado hayafanya yale mambo, hajajua lengo la kuoa ni nini, kwa sababu anachokwenda kukipata kule ndio hicho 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 anachokikimbia hapa nyumbani. Hilo moja. Lakini pia jingine ni mafuhumu ya usimamizi katika ndoa. Mume katika Uislamu ndio msimamizi. Mwenyezi Mungu anasema walirijali alaihinna daraja, wanaume arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Hii imetafsiriwa vibaya sana kiasi cha kwamba mke anaonekana hana sauti yoyote nyumbani, hawezi akashauri, hawezi akatoa rai ya jambo lolote, hana maamuzi yoyote. Hili ni jambo ambalo lipo kinyume na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Sasa mafundisho ya dini ya Kiislamu yanasema vipi? Yanasema kwamba mume ni kiongozi katika majukumu aliyopewa, sio kiongozi wa kwamba mimi sasa ndo boss sasa hapa nyumbani. Ule uongozi ni wa majukumu, kwa maana alishe, asimamie familia, amsimamie mke wake, Shona, haya ndio majukumu yake. Lakini pia Mwenyezi Mungu akasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na hao wanawake wanazo haki na wajibu kama vile ambazo nyinyi wanaume mnazo. Lakini akaongeza jambo ambalo ni muhimu sana, akasema walirijali alaihinna daraja, na wanaume wana daraja nyingine kwa wanawake. Hii daraja nyingine kwa wanawake imetafsiriwa kuwa ni wenye kusubiri. Tuchukulie mfano katika familia huna unakuta kuna mtoto mmoja katika familia pale mdogo, lakini akahitaji vitu vya wenzake. Kwa hiyo bibi anakuja pale au mama anakuja sema basi mpe yeye, mpe yeye. Sasa yule mkubwa ndo yule uume sasa. Anavumilia, ilikuwa ni haki yake, anaitoa anampa yule mdogo. Na bibi hawezi akamwambia yule mkubwa, wewe mdogo acha mchukue kakako mkubwa. Lakini utakuliweka jambo sawa, amwambie basi mwachie huyu ndugu yako bado mdogo. Sasa hii ndio daraja ambayo imekusudiwa kwa mwanamume katika majumba yetu, kwamba katika baadhi ya mambo ilikuwa ni haki yako ufanyiwe na mke wako, lakini hukufanyiwa, basi mezea. Na
Mnadhani kwa nini tafsiri hizi zimekuja?
Tafsiri hizi zinakuja kutokana na ukosefu wa mafundisho sahihi ya dini. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa ambao unazidi kuendelea miaka baada ya miaka, vijana wa Kiislamu kukosa hima na nguvu au hamu ya kusoma dini yao Kiislamu. Na hakuna yote aliyewazuia kwa msikini. Madrasa zipo kila sehemu, lakini watoto wa Kiislamu wa asilimia kubwa sasa hivi hawajishughulishi na kusoma masomo yao ya dini. Lakini si watoto tu, hata watu wazima ambaye amefikia katika daraja ya PhD au profesa,
Na ndo nilitaka nikuulize hilo. Haya yote mengi yanatekelezwa na watu wazima.
amesoma, amekuwa ni daktari bingwa, lakini maskini bado hajajua umuhimu wa elimu. Yaani jambo la ajabu sana. Amesoma, amesoma, amesoma mpaka amefikia profesa, lakini kwenye dini yake hajui. Sawa? Sasa huu tunasema kwamba amesoma ili apate mshahara, ili apate hela. Lakini kwa sababu gani? Hajaelimika bado kujua kwamba kumbe kuna elimu nyingine mimi siijui. Yaani kuna Waislamu kama nilivyokuambia ni daktari bingwa, lakini katika elimu ya dini bado ni chekechea. Sijui lugha ya chekechea nafikiri wenyewe wasema sijui ni kindergarten sijui
Beginner, kindergarten.
Kindergarten.
Lakini bado yupo katika level hiyo. Wengine wapo katika level ya primary, wengine wapo katika level ya yani hivyo. Na ameridhika kwamba hajui dini yake na anakwenda msikitini aswali, hajui maskini. Lakini huko katika masomo mengine anaendelea vizuri. Na vile vile wazazi kwamba kutilia nguvu sana upande wa masomo ya sekula na kuacha masomo ya dini. Hii hatujengi lolote, tunajenga watu ambao katika serikali watakula rushwa, watu wasiokuwa na maadili, watu watakaofanya kila jambo baya. Kwa sababu gani? Hana kitu ambacho cha kimalezi kitakachomzuia yeye pale anapokuwa ana fursa sasa ya kula rushwa, ana fursa sasa ya kufanya ufisadi, ana fursa sasa ya kufanya wizi, ana fursa ya kufanya ubadhirifu, ya kufanya ukatili wa kijinsia. Fursa ile anayo. Sasa kitu gani kitakachomzuia asifanye? Ni mafundisho ya dini. Sasa ikiwa hana mafundisho ya dini hatajali.
Kabisa.
Na ndio maana tunasema kwa kumalizia samani, tunasema kwamba Muislamu asiyeswali anaweza kufanya mengine yote.
Mchungaji wangu.
Kwa sababu ikiwa wewe umeshindwa kutekeleza sheria yako ya dini, basi mengine yote unaweza kuyafanya.
Umemaliza vizuri. Mchungaji Wambura, kwa nini unadhani tafsiri hizi zimekuwa zikitafsiriwa kwa upotofu?
Yeah. Ya binadamu kwa asili ni mbinafsi, yuko self-centered. Kwa hiyo mara zote atatafuta kitu ambacho anaona kinaufurahisha moyo wake kwa wakati huo. Sasa huwa tunamgawa binadamu katika mafungu matatu au manne. Tunasema huyu binadamu ni mwili na ni roho. Roho na mwili vilipoungana vikatengeneza nafsi. Sasa hii nafsi ina mambo matatu ndani yake. Uko moyo unaofanya maamuzi ya kupenda au kutokupenda, iko akili inayofanya utambuzi, ukiona alafu akili inatafsiri hicho ni kitu gani. Sasa yenyewe cha tafsiri haifanyi uamuzi, inatafsiri inapeleka kwenye moyo. Moyo ndio unafanya maamuzi. Kwa hiyo mwanadamu kwenye eneo hilo la nafsi kuna utashi ambao sasa mimi napenda usipendi, nafanya usifanye. Sasa inapokuja kwenye dhana ya kufanya maamuzi. Ndio shehe anasema ni nini kinachokuguide kwenye maamuzi yako. Kwa sisi katika Ukristo tunasema lazima kuwe na misingi ambayo ni maadili yanayokulazimisha kusema kwa maadili yangu mema hiki siwezi kufanya. Hiki siwezi kufanya. Sasa kama hayo maadili hayakuingizwa ndani yako, basi utafanya, au yamekuja ila huyataki kwa sababu unaona kwa wakati huo mwili unakuwa na pressure kubwa, una matamanio makubwa, unafanya mapenzi ya mwili lakini sio mapenzi ya Mungu. Sasa unaidhoofisha roho yako ambayo inapata hatia kwenda kuchomwa mwisho wa siku, na kwa kufurahisha mwili ambao mwili hauna asili ya Mungu. Mwili umetoka mavumbini na mavumbini utarudi, lakini roho ni pumzi ya Mungu. Sasa pale unakuta binadamu ile asili yake ya ubinafsi anatamani kutafsiri wakati mwingine maandiko kwa njia ambayo inampendeza yeye kwa wakati huo. Kwa mfano, kwenye Biblia kuna andiko linasema peaneni msinyimane. Sasa vijana wanalichukua lile neno, hawaangalii paragrafu nzima, wanashika tu ako kaneno. Biblia imesema tupeane tusinyimane. Kwa hiyo nipe. Kwa hiyo ina demand, mvulana anamshawishi binti kuingia kwenye mahusiano mabaya kwa kusingizia Biblia imesema.
Hiyo wanaenda mbele zaidi baba, wanasema Mungu kakupa bure, toa bure.
Kwa hiyo kinachomsukuma kusema hayo ni ule ubinafsi alionao. Ile roho ya ubinafsi alionayo. Anatamani kuridhisha moyo wake vile ulivyopokea kuliko kuridhisha roho inavyosema inavyotakiwa kuwa. Kwa anaweza akapindisha. Kwa kama mtu anaweza akapindisha maandiko, anaweza akapindisha kanuni za kifamilia, anaweza akapindisha kanuni za kazini, anaweza akapindisha kanuni nyingi na sheria yoyote ile kwa sababu ya hiyo hali ambayo mwanadamu anakuwa nayo. Yeah.
Baadhi ya matendo ya ukatili kwa mfano ubakaji, ulawiti, tumekuwa tukisikia yanatokea kwenye nyumba za ibada, msikitini, makanisani. Hali ikoje hivi sasa?
Mimi matukio kama hayo huwa yakitokea yawa ni jambo ambalo tunaweza kusema kama la kitaifa. Kwa maana kwamba halijazoeleka, hayapo. Kwa hiyo yakitokea inakuwa ni mshtuko mkubwa sana.
Kabisa.
Kama ukasikia bwana Tanzania kuna maandamano, ni jambo ambalo hatujalizoea. Kwa hiyo inawezekana wakawepo watu ambao wakashindwa kutekeleza majukumu yao kidini, akashindwa na matamanio ya nafsi yake, akaingia katika tatizo kama hilo, inawezekana. Lakini mafundisho ya dini na taratibu zilizowekwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika ofisi za Mufti ambazo ni maelekezo mbalimbali yaliyotolewa kwa shekhe wa mikoa, mashekhe wa kata, kuhakikisha kwamba madrasa zinapata walimu waliokuwa na uadilifu, wenye uwezo wa kuwa ni mwalimu.
Uadilifu.
Sio kila mtu tu anakuwa mwalimu. Na utakuta kesi nyingi za watu kama hao, utakuta kwamba tayari kumbe alikuwa huko nyuma yake pia nao sio nzuri. Kwa hiyo pale ilimekuja kumtokea na pale pia kumbe alikuwa tayari mnifanyaje mambo hayo huko nje, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akaja akamwidhirisha pale mbele ya msikiti au madrasa kama hivyo inavyotokea.
Huwa mnawachukulia hatua gani?
Sasa hapo sasa, kwa sababu sisi ni tunatoa mafundisho ya dini, hatuna serikali, wala hatuwezi kumtia mtu katika adhabu. Serikali hapo inaingilia. Serikali inaingilia tena, jambo linamalizika huko huko tena. Lakini kwa upande wetu sisi tena inakuwa sasa yule hafai tena kuwa ni mwalimu, kuwa ni imamu katika msikiti huu.
Aha. Mchungaji Wambura, kwenye Ukristo huko mambo yako vipi?
Naam. Hali ya ubinadamu, kwa sababu binadamu wale wale unaokutana nao sokoni ndio hao Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wanaokuja kanisani. Sasa inategemeana na kiwango cha imani na ukiroho wa mtu husika. Kwa hiyo hii ni dhambi kama dhambi nyingine. Mbakaji anayefanya ulawiti ni mtu anayetenda dhambi kwa msukumo huu ambao unakuwa umemsukuma. Watu wengine wanatuambia wanaingia vishawishi, maana yakitokea analia, anaanza kuomba msamaha, ambia nilishawishiwa kwamba nikifanya tendo hili la ulawiti nitapata utajiri. Lakini kanisani tunafundisha Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ufanye kazi kwa jasho alafu utapata fedha. Lakini ameshauriwa na mtu barabarani, mganga wa kienyeji, anaamua kwenda kufanya ulawiti.
Tena sio kwa mtu baki, wakati mwingine kwa mtoto wake. Maana haya matendo yametokea ndani ya familia, baba, mjomba, kaka, dada amefanya jambo hili. Wakati mwingine ni ashki tu, ule mvuto, msukumo ule wa tamaa ya mwili unampelekea mtu au ndani ya jengo la kanisa au kwenye compound ya kanisa inaweza ikatokea kitu kama hicho.
Na mwingine makanisani kabisa.
Sasa ikitokea kama kanisa, huyo mtu moja kwa moja anapoteza sifa ya kukaa kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Lakini jambo la pili, huyo mtu sasa anaachwa katika mikono ya serikali ili sheria iweze kuchukua mkondo wake kwa kitu alichokifanya. Kwa hiyo inatolewa taarifa and then taratibu zingine zinafuata kama kawaida.
Niambieni, mnapambana vipi na mabadiliko ya kiteknolojia? Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, teknolojia imetuletea aina mpya kabisa ya ukatili. Utakuta hata wewe mchungaji ukipakia maudhui ya mahubiri yako pale, watu wanakuja kukukosoa, hawasikizi hata unachosema, wanakuja kwako, ama hata shehe hapa watakuja kwako. Hii aina mpya ya ukatili ama ukosoaji ambao uko mtandaoni ambao unakuwa kwa kasi, mnakuwa mnapambana nao vipi kuanzia kwenu ninyi wenyewe hata kwa waumini wenu, hasa vijana, kwa sababu presha kubwa iko mtandaoni na wao wanataka kwenda sawa na dunia?
Sasa ukiangalia kwa huu msukumo ambao unakuja kwa hii dunia hii sasa ni stage nyingine ya mabadiliko ya kisayansi na teknolojia. Na unaweza kukuta pia yanakuja kwenye hatua ambayo hata sisi viongozi wa dini yameshatupita tena, yako somewhere ambapo sisi hatujafika. Kwa hiyo imetulazimisha baadhi ya viongozi wa dini kuamua pia kuingia darasani kutaka kusoma huku wanakoita WhatsApp, Instagram, Facebook, yani unaingiaje, kuna nini kinachoendelea. Kwa wakati mwingine uingie kule uone hayo mambo yanayoendelea. Sasa inatusaidia kutengeneza masomo. Tunaporudi kwa vijana, tuna somo tunawafundisha, somo la kujitambua. Kijana akijitambua kwamba, na kujitambua kwenye Wakristo wanasema kujitambua katika mtazamo wa Kikristo, mimi ni nani kwenye jicho la Yesu, kwamba ninapojitazama kupitia lensi ya Yesu, mimi ni nani? Yesu anaponitazama ananiona mimi ni nani? Kuna dunia inaniona mimi ni nani, lakini Yesu ananiona mimi au Mungu ananiona mimi ni nani? Kwa hiyo mimi mwenye dhambi niliyemkiri Yesu nikaokoka, Mungu ananiona mwenye dhambi aliyebadilishwa, aliyeoshwa na damu ya Yesu, aliyelipiwa deni yake. Sasa natakiwa na mimi nijitambue hivyo kwamba mimi nimeshasamehewa dhambi, mimi nimechaguliwa, mimi nimeitwa na mimi nimetumwa. Kwa hiyo mimi nimefanyika nuru, natakiwa kwenda kwenye giza niwe nuru. Kwa hiyo tunaonyesha hapa vijana wetu kwamba hatuwazuii kuchangamana na vijana wenzenu, lakini unapochangamana wewe ni nuru, wewe ni chumvi. Tabia za nuru ikiingia kwenye giza, giza linaikimbia nuru. Kwa nuru inaangaza. Nenda ukainfluence maisha ya wenzako waweze kuyaishi maisha unayoyaishi wewe. Kwa hiyo tunawaelekeza kuishi maadili ya ufalme wa Mungu. Maadili ya ufalme wa Mungu yanatupa kwamba ni mtu aliyebadilishwa ambaye moyo wake, fikra zake na maisha yake yanatawaliwa na Kristo. Amekuwa mnyenyekevu, yuko chini ya maelekezo ya Kristo. Kwa hiyo maamuzi yake ya kesho yanategemea Kristo anamtaka nini. Sasa katika mafundisho ya kujitambua, kijana anaona mimi ni nani, nataka kuwa nani, nafikaje hiyo hatua ninayotaka kuwa. Sasa kipengele cha maadili kinamguide kwamba katika maamuzi yako ya kila siku uhakikishe unafanya maamuzi ambayo ni mapenzi ya Mungu. Nje ya maadili ambayo ni mapenzi ya Mungu, uhakika ni kwamba hutafikia ndoto ulio nayo. Kwa hiyo anaanza kuiona hiyo tahadhari bado mdogo. Kwa hiyo akiingia kule, kwa mfano ameshika simu, pornography zinaji pop up zenyewe. Ikiji pop up mara ya kwanza kaona atakuwa ameshaiona ni pornography. Sasa asiibonyeze na asiifuatilie tena, kwa sababu anajua hiki kikiingia kwenye akili yangu kitatafsiriwa tena kwa kwenye moyo wangu, kikikaa kwenye moyo kitani influence kumtafuta mtu aina hii, nifanye hiki kinachofanyika hapa. Kwa hiyo sitaki kuangalia tena, kwa sababu anaelewa kwamba ninacholisha moyo wangu kinaathiri maisha yangu. Kwa hiyo badala yake chukua muda kuimba, kujifunza neno la Mungu kama Sheikh anavyosema, kama ni group discussions za vijana, mtumie muda mwingi sana kuyazungumza, lakini msiukwepe ukweli kwamba wana mili na wako duniani na wanachanganya na hawa watu na kwenye mitandao wanakutana. Huo ukweli nao sio wa kukimbia. Kwa usiwafungie wasiingie, lakini uwape silaha wanapoingia mle wawe na tahadhari na mipaka.
Kabisa. Sheikh.
Swali lako zuri sana na lina muhimu kweli kweli katika jamii, na linaishiria kwa asilimia kubwa kwamba vijana wengi wa Kiislamu, nitazungumzia upande wa dini yangu ya Kiislamu, vijana wengi wa Kiislamu bado hawajakuwa na mafundisho sahihi ya dini yetu ambayo ndio ya msingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofundishwa na Jibril kuja kutufundisha sisi Uislamu, aliulizwa Uislamu ni nini?
Akasema alislamu ni una nguzo zake, akazungumzia imani ni nini, akataja, akazungumzia hapo hapo kuhusiana na kitu kinachoitwa ihsan. Masahaba akamuuliza mal ihsan, akasema al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Yaani pale unapopewa amri na rais utekeleze lile jambo, wakati unalitekeleza akili yako ipo nalitekeleza kwa sababu Mheshimiwa Rais atapelekewa ripoti ya hili jambo. Kwa hiyo akili yako iko pale kulitekeleza ile jambo sawa sawa. Sasa ndio tokeo sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini akasema ikiwa huna hisia hiyo kwamba Mwenyezi Mungu akuona, wewe umuone Mwenyezi Mungu, ikiwa huna hisia hiyo kwamba wewe unamfeel Mwenyezi Mungu kwamba ananiona, basi fa innahu yaraka, basi yeye Mwenyezi Mungu akuona. Sasa maadili yametoka katika mitaani yamekuja katika mitandao, kwa sababu mtoto amepata fursa kubwa sana, au kijana amepata fursa kubwa sana, huyu ambaye hana maadili, kwamba yuko peke yake na simu, sawa, anaweza akamtukana yoyote, sawa. Kumbe kijana yule yule angekuwa mbele ya watu angeshindwa kutukana. Lakini ule mtandao kaletewa mpaka ingia nao chumbani peke yake, kwa hiyo yuko ana fursa ya kutukana pale. Ile hisia kwamba Mwenyezi Mungu akuona hanayo, ambao ndio msingi mkuu wa dini yetu ya Kiislamu. Ndio maana wanawazuoni wakasema kumwabudu Mwenyezi Mungu sio ile kwamba yatosha umeswali mbele za watu na ukaswali. Je, ukiwa peke yako waswali? Ukiwa peke yako mjue Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo mitandao hii ya kisasa, mitandao hii imemdhihirisha kuonyesha kwamba vijana kumbe hawana maadili.
Sheikh, asante sana, muda unatutupa mkono tu. Kwa kumalizia, mnakiambia nini kizazi hiki cha sasa kuhusiana na masuala mazima ya usawa wa kijinsia na dini, hasa katika tafsiri hasi ama tafsiri tunazozitengeneza wenyewe ili tuyatekeleze yale ya kwetu kama mlivyosema nyote?
Sawa. Mimi nawakumbusha tu vijana kwamba Biblia imeweka wazi, nasema mpinge shetani na atakimbia. Mpinge shetani, ni jukumu lake kumpinga shetani. Kama shetani alivyo na jukumu la kutafuta kumshawishi kijana, kijana awe tayari kusema hapana kwa shetani. Maisha ya sayansi na teknolojia ni facility muhimu sana katika kuendeleza na kukuza hiki kizazi kufikia mafanikio makubwa. Badala ya kutumia mitandao ya kijamii au mapinduzi ya kisayansi kwa matumizi mabaya, wanaweza wakayatumia hayo kwa matumizi chanya na wakatengeneza fedha. Kwa kuna vijana wanakaa kwenye mtandao wanatengeneza content, wanauza na wanapata fedha. Wanakaa wana design, wanatengeneza graphics, wanauza, wanatengeneza apps. Kwa hiyo uende kwenye mtandao ukiwa na kusudi la kutaka kuongeza thamani yako. Kwa hiyo Mungu ameruhusu hiyo akili na hayo maarifa, sisi tuyatumie. Sasa Ibilisi naye ana azima. Ibilisi huwa sio muasisi wa chochote. Ibilisi ana azima, ana photocopy vitu ambavyo Mungu ameanzisha. Hajawahi kuumba kitu chochote. Kwa hiyo vijana wakitambua hiyo nafasi yao na wakijua thamani yao mbele za Mungu na kwamba wao ni wa thamani kuliko Ibilisi, na ushawishi huo wana uwezo wa kuushinda. Maana Biblia imeweka wazi kwamba hakuna jaribu ambalo Mungu ataliachia kwa mwanadamu ambayo mwanadamu hawezi kulishinda, kwa sababu anakupa mlango wa kutokea kwa kila jaribu. Kwa vijana wetu wakikaa kwenye mtazamo chanya, akajua thamani yangu, mahusiano yangu na Mungu, na hiyo inampa nafasi ya kutengeneza mahusiano na watu wengine, kwa sababu kijana aliyeokoka anatengeneza mahusiano yake na Mungu kwanza, alafu mahusiano yake na Mungu yanamuingiza kwenye community ya watu wa Mungu. Akiingia kwenye community ya watu wa Mungu inatengeneza mahusiano namna anavyoishi kwenye hiyo community ya hao watu wa Mungu, alafu inamfanya yeye kutoka kupeleka tena kile alicho nacho cha thamani kwa wale walio nje. Kwa hiyo ukiangalia ule mtiririko, mahusiano yangu na Mungu yananipa nafasi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu na kwa watu wa Mungu. Nikiwa kwenye hiyo tuna fellowship pamoja, tunashare na kujifunza, sisi tunakuwa ni viungo, tunajengana na kukuzana. Inanipa nafasi ya kwenda nje tena kuwafikia watu wengine na kuwaleta kwenye. Kwa hiyo tunajenga ufalme wa Mungu ili uweze kukua. Kwa vijana wetu walioko kanisani wakishindwa kuwa wafuasi wa kuweza kuwafikia vijana walio nje, manake kanisa haliwezi kukua. Kwa hiyo Kristo hawezi kuvuna. Kwa hiyo wanatakiwa waendelee kutambua nafasi walio nayo kwamba wana wito wa kuwaendea mataifa kuwafanya kuwa wanafunzi. Wana wito wa kuendea vijana wenzao kuwafanya kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wakijua hiyo nafasi yao ni ya thamani na ujira wao Bwana atawalipa, atawavisha taji.
Amina.
Amen.
Sheikh, karibu.
Mimi ni wakumbushe tu ndugu zangu Waislamu wote katika levo zote, kuanzia watoto, vijana na watu wazima, tusome dini ya Kiislamu. Bado fursa tunayo ya kusoma madama akili tunazo. Hata mashekhe wakubwa, mufti pia asoma kila siku, na ni mufti wa Tanzania, lakini asoma kila siku. Kwa hiyo haitoshi kwamba mtu akasema kwamba mimi bwana nilishasoma zamani. Hapana, hakuna kusoma zamani. Alilmu min almahdi ila allahdi, ilmu tokea wazaliwa mpaka unafariki ni kusoma tu. Sasa ukishasoma sasa ndio unaweza kutambua hili zuri na hili baya na hili baya ukaliacha. Lakini mtu ambaye hajasoma ametoa mwanya kuweza kupitishiwa fikra ambazo sio zake. Kwa hiyo ataingia katika mfumo. Mwanadamu lazima awe na mfumo wa kuishi nao. Kwa hiyo ukiacha mfumo wako wa dini ambao huujui, lazima utafuata mfumo mwingine tu. Kwa sababu maisha ni ya kuigiza.
Kabisa.
Leo kama mtoto fulani yuko hivi, basi na yeye atafanya vile. Leo yule katukana tusi fulani, na yeye ataliga tusi lile. Kwa sababu gani? Ameacha faragha katika akili yake, katika maisha yake, asome vitu kwa watu wengine ambao hawapo katika maadili yake. Naam.
Amin. Asante sana Mchungaji Wambura pamoja na Sheikh Tahir.
Hala sana.
Tumezungumza mengi lakini tumejifunza. Mimi binafsi nimejifunza, naamini hata atakayesikiza na kutazama atajifunza sana, hasa katika upande huu wa dini.
This is Dig It with Imani, the podcast.